Wa wilaya, kamati ya siasa, mpaka mashina, wapenzi wa kereketo wa Chama cha Mapinduzi, wakazi wa Chato, ndugu zangu sana wasanii waliotoa burudani mbalimbali, abazuna bane balemhola na abakwela bane. Ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika nafasi hii na kupata kibali cha kusimama leo tena. Nakumbuka nishawahi kuja zamani nikiwa katibu wa hamasa na chipukizi, tukafanya mkutano mahala hapa. Lakini leo mmeonyesha kipindi kile kumbe nilikuwa kijana, sasa ni mtu mzima. Hongereni sana kwa kujaza uwanja. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri wana Geita tangu nilipoingia kati ya mpaka wa Kagera na Geita, na hatimaye katika mizunguko yote tuliyofanya na mwishowe tumefika mahala hapa. Na mambo manne. La kwanza, nina shukrani kwa Rais kwa kuisikia sauti ya Mungu, kwa kuwa mimi kuwa sehemu ya uongozi ni kutokana na sauti ya Mungu, na sauti hiyo imechagizwa na maombi ya watakatifu wa Mungu waliogawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la watumishi wa Mungu, kundi la pili la wazazi wangu. Chato, Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Sengerema, Shinyanga mpaka Mara ni eneo ambalo huwezi kulitenganisha na mimi. Najua mlikuwa mnawaza mtoto wenu yuko wapi. Mlikuwa mnawaza mtoto wenu, mnatamani kumuona akishiriki katika ujenzi wa taifa hili. Kwa maombi yenu na dua zenu, Mungu alisikia, akampa moyo wa upendo Dr. Samia, na hatimaye akanipa nafasi ya kushiriki kujenga chama nikiwa msemaji na taswira ya CCM. La pili, nawashukuru sana kamati kuu, NEC na wana CCM wote. Uteuzi wangu ulipokelewa kwa nguvu, bashasha na kila namna ya hamasa na matumaini makubwa, ambayo ni deni kubwa nilionalo si tu kwa chama changu bali kwa taifa la Tanzania. Na kwa nini nasema taifa la Tanzania? Kwa sababu taifa hili halina chama kingine zaidi ya CCM. Hao wengine ni watoa taarifa tu. CCM ndio chama, wengine ni watoa taarifa, na sisi kama chama tawala tunazipokea na tunazifanyia kazi. Lakini pia ni chama kikubwa, kikongwe bara la Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani. Kwa maana CCM yoyote yule ukiwepo hapa na hata aliyoko nyumbani anayefuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, afahamu na ajue na atembee kifua mbele ya kwamba CCM ndio chama bora Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani, na historia yake haiwezi kuvunjwa na rekodi nyingine yoyote ile duniani. Unapokuwa kokote kule, tembea kifua mbele. Ndio chama chenye sera bora, imara na za uhakika zinazotabirika. Vyama vingine hivi ni mkusanyiko wa watu wanaojenga ajenda za kutafuta uongozi kwa maslahi ya muda mfupi ambao nyinyi wote mnayajua. La tatu, safari yangu ya kuja kanda ya Ziwa sio ya kujitambulisha. Mtoto wenu hawezi kuja kujitambulisha. Mtoto anakuja nyumbani kusema asante kwa kunilea. Kwa nimekuja kuwashukuru wazazi wangu, kaka zangu na ndugu zangu.
Na kuambia kwamba tumepewa jukumu na mwenyekiti wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan la kumsaidia, na kwa sababu anatupenda sana watu wa kanda ya Ziwa, siku alipotangaza uteuzi wangu, na leo nimefikisha siku 15 tangu niteuliwe, hata mwezi sijamaliza, hata mshahara sijapokea. Sasa piga mahesabu, mziki unaopigwa hivi hata mshahara sijapokea. Nikianza na kula na mshahara sitakuwa balaa. Kwa maana nyingine, kuja kwenu kusema asante, lakini kuwaambia kwamba tumepewa jukumu kama kanda ya Ziwa. Jukumu lenyewe ni la kumsaidia Dr. Samia, na kwa sababu amedhamiria kutupa hilo jukumu, jumbe wa secretariat chini ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati au mwenyekiti wa secretariat taifa. Lakini pia nafasi hiyo inabeba kuwa mjumbe wa kamati kuu, chombo kikubwa kabisa cha mamlaka ya juu ya chama chetu. Lakini haikuishia hapo, nafasi hiyo alionipa ikawa ni ya mjumbe wa halmashauri kuu. Kwenye mkoa hapa wa Geita yuko mwenyekiti wetu, yuko na mneki na mtoto wenu nimo. Lakini hakuishia hapo, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na akaenda mbali zaidi, msemaji wa chama kikongwe kikubwa Afrika na duniani kikishika namba 2. Kinachoongoza duniani ni China. Kwa mimi nikisema, anayetakiwa kusema na kunitikisa ni msemaji wa chama cha China. Hapa kwingine kote hakuna. Huku kwingine kote hakuna, hamna. Kokote kule unakojua hakuna. Kwa hata vikao vyangu nitakuwa najaribu kudiscuss na kuangalia wenzangu China wanafanyaje, chama chao wanaendaje na nini. Alafu wakati huo nikiwa ni mtoto wenu, manake tunaiwaza dunia kuliko kuwaza hawa wenye vyama vya kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho katika huu kurasa, nilikuja kuona mzee wangu alipolala. Nimekuja kuona kaburi la mpendo wetu, mwalimu wangu, rafiki, mshauri nayempenda sana, ambaye siwezi kumkana hata ukiniwekea bastola. Wanasema sema huko watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga anasema we. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye koo langu, kwa sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu nasema Kaambiwa na Ibrahim, kama huyu unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako, huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie, ninao ndugu niliowacha kule duniani, ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya maneno tu, wanamungunya. Na nimemwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha ya kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi, yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia. Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa, mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia, kwa sababu umoja wao ndio tunapata maendeleo katika wilaya yetu. Yaani hapo nitatoa uneki pembeni, nitakuwa mdogo wao, sijajua kama wananizidi sana miaka, lakini kifua cha kupambana nao ninacho. Nitaita wazee hawa, nitaita nani, mpaka kitaeleweka. Tunataka Chato ibaki na iendelee kuwa na historia na kumwenzi Magufuli kwa wema na uadilifu aliyouonyesha katika taifa la Tanzania. Nyie mnateleza tu sasa hivi, mna lami hapa. Na Mama Samia hana iana na uwanja wa ndege anaumalizia. Hospitali ya rufaa inaendelea kukamilika. Ametoa pesa kwa ajili ya library, maktaba ya kimataifa yenye ghorofa 3. Samia bila kuchoka kahakikisha mwaka huu kawapa nyinyi bilioni 72 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mpaka na kiwanda huko kutengeneza mambo ya samaki. Sasa nyinyi mnataka nini tena? Anachomoka mtu na njaa yake hapa. Oh, unajua sisi, oh, unajua vile. Lakini leo wakati nakuja huku nimemtafuta mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti wa chama taifa, nimeambiwa kuna msikiti Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi. Ule msikiti kuna watu waliahidi kuujenga. Alivyokufa Dr. Magufuli nao wakapotea. Na kuomba mwenyekiti wangu wa chama, akaniambia nitumie hizo picha, nikamtumia. Akaniambia nenda kwenye msikiti na kamwambie shehe wa wilaya ya kwamba mimi Samia, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokianzisha kaka yangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Chato nitakiendeleza. Na kaniagiza mwenyekiti wetu wa chama taifa nipate ramani, nipate mafundi walikuwa wanajenga na gharama iliyobaki. Na nimeshamwambia shehe wangu wa wilaya.
Kwa hiyo mama yetu mpendwa, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama, anamalizia msikiti uliokuwa umebaki ulioanzishwa na Dr. Magufuli.